Lakini hamna tatizo. Sasa Njoroge, umesikia anavyosema, lakini huku kutoshirikishwa kwa vijana katika uongozi, huoni kama labda vijana wanaonekana ni kwamba hawana ile experience ya kutosha kuwa viongozi katika sekta mbalimbali za serikali na labda katika uongozi?
Experience vijana wanazo.
Wamezitoa.
Vijana wengi wamesoma university lakini hawana makazi.
Na kusoma sio tatizo, lakini kuna ile experience ya uongozi.
Aha.
Unajua mtu
Unajua tukienda kwa experience itabidi tuzeeke. Turuke ujana tupate experience.
Unajua, wakati mwingine sio lazima uzeeke uwe na experience. Unajua kuna vijana wengine wengi hawajaonyesha kwamba sisi hii ndio njia ambayo tunaweza ita. Kwa mfano, nitawapa mfano. Kuna vijana wengi ambao labda wao katika bunge, walichaguliwa katika bunge, wengine katika wizara kama waziri wasaidizi ama waandamizi katika wizara tofauti.
Naam. Naam. Naam.
Lakini ukiangalia kati ya wote waliochaguliwa unaweza hesabu mmoja ama wawili pekee ambao ndio wanafanya kazi. Wengine wote ni kama wanasukumwa na mkumbo wa chama cha kisiasa walichoegemea. Sasa huoni kama hili ndio lilifanya labda viongozi waone hawa vijana inaonekana
Hapana, wasituchukulie hivyo, wasitufananishe. Tuko tofauti. Kuna yule ambaye alisukumwa hana ule uwezo, kuna yule ambaye hajasukumwa ako na uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo wasitufananishe, lakini uwezo tunao, nguvu tunazo, akili tunazo. Hizi vitu mpaka tuzoeshwe. Lakini tuseme utatuzoesha wakati tunazeeka. Inafaa mtuzoeshe tukiwa wadogo, ukifika pale hizi vitu ambazo tunazipigania sisi wenyewe. Okay, watasema huyu you are not experienced to do such a thing, haufai ukalia ile kiti ni kubwa sana kulingana na miaka yako na akili yako vile umesoma, lakini utamfanyaje ili afike pale? Ule anafaa advice, hata kama atakalia ile kiti, lakini ule atako pale nyuma anafaa kuwa na muadvise. Ni vile tu mzazi anafanyaga, anakusukuma, anakulea vizuri, anakuonyesha hivi ndio inafaa, lakini bado yeye ni mzazi tu, lakini anakucreate wewe kwa kesho.